Mwakilishi viti maalumu vya watu wenye ulemavu mkoani humo Mwantatu Mbaraka Khamis ameyasema hayo wakati akifungua shamba la kilimo cha mbogamboga la kikundi cha vijana wa uhamasishaji wa jimbo la Chwaka, ikiwa ni maadhimisho ya siku ya wanawake duniani. Amesema viongozi hao wanatambua makundi hayo ambayo yanakabiliwa na changamoto mbalimbali ikiwemo kujikwamua kiuchumi, hivyo wanafanya kila liwezekanalo kadri ya uwezo wao utakapowaruhusu ili kuona kwamba malengo yao waliojiwekea katika miradi yao inafanikiwa, huku akiwasisitiza vijana kuendeleza mashirikiano yao walionayo ili miradi walioianzisha iwe endelevu.
Unajua hili kundi ni kubwa na viongozi wengi na mahitaji yao ni mengi na wenyewe wengi, lakini na viongozi wenzangu pia wamewahi kuja hapa. Mfano mimi nimeleta tenki lile la maji pamoja na mota ya kupandishia maji, kisima walikuwa wanacho tayari, lakini na Mheshimiwa Latifa wa vijana pia aliwaletea mipira ile ya drip, amewaletea na kwa kuanzia, kama walivyosema wenyewe mahitaji hayaeshi, lakini tutaendelea pale ambapo lengo letu kuona wanaenda mbele. Kwa hiyo pale wanapokuwa tunaona wanakwama, tutawakwamua ili waweze kufikia yale malengo yao. Kwa hiyo pamoja na hayo, nitoe wito kwa viongozi wenzetu wote tuweze kusaidia makundi haya ili waweze kutimiza malengo yao, kwa sababu ajira serikalini hatuwezi kuajiri vijana wote au watu wote wakaweza kupata ajira, lakini kupitia hizi sekta ndogo ndogo vijana wanaweza kujiajiri na tukaweza kuondosha tatizo hili.
Nao vijana wameeleza kufurahishwa kwao na juhudi za viongozi hao na kuwataka baadhi ya viongozi wengine kuiga mfano kama huo, kwani vijana bado wanakabiliwa na matatizo mbalimbali katika kufanikisha malengo yao.
Na kwenye kundi la vijana manake ndo kuna changamoto nyingi, kwa sababu tukiangalia katika umri wetu ndo umri wa kutafuta. Uzeeni wenyewe anasema tunatumia. Kwa hiyo watuone, maana hata hivyo tumesaidiwa, lakini changamoto hazijaisha. Tuna changamoto nyingi sana, kwa sababu kuna mambo mengi sana ambayo tunataka kuyafanya, na sisi kama sisi, manake kwenye kundi letu lengo letu haswa ifike siku tuondokane na utegemezi, ifike siku sisi wenyewe tuwe tunaweza kujikimu hata kwa asilimia kadhaa. Tunajua hatuwezi kwa 100%, maana ukamilifu haupatikani kwa mwanadamu.
Sasa
Kwa hiyo tunawaomba viongozi wafike na waje, tunahitaji mambo mengi sana ya kusaidiwa. Kama unavyoona shambani tayari maji yamefika, lakini kuna changamoto ya usambazaji ya mipira, kwa sababu kama kule unaona kule nako kunahitaji pia tuyafikishe maji, kwa hiyo tupate mipira ya kufikisha kule.
Mimi vile vile natoa shukrani zangu kwa Mwenyezi Mungu kuwajalia viongozi wetu nao kutuona, kutusaidia katika mradi huu na mambo pia mbalimbali ambayo tunaendelea nayo. Kiufupi na sisi tunashukuru na pia tunafarajika kwa sababu tumekaa kwa ajili ya chama na tupo tayari kujitolea kwa ajili ya chama na serikali yake. Kwa hiyo na wao wanatuona, kwa hiyo wanatupa moyo na sisi bila shaka tutawapa moyo, tutawaonesha ambacho wanahitaji, tutajitahidi kufanya. Shukrani zangu ziende kwa viongozi wote wa Chama cha Mapinduzi, pia kwa wana wa umoja wa kina mama UWT, nao tunawapongeza sana. Mungu atawajalia inshallah.
Amin.
Mwenyekiti wa UWT mkoa wa Kusini Unguja, Shamsa Abdullah Ali, amesema ni vyema vijana wakaonesha utayari katika kuendeleza miradi yao pamoja na kuiamini na kuitunza misaada ya vifaa wanaopatiwa ili waweze kujiletea maendeleo.
Endelee kuwapongeza tu wabunge, wawakilishi wa viti maalum mkoa wa Kusini, wapo vizuri na tunakwenda nao vizuri, na huu ni mwanzo tu. Tumeanza leo kukagua utekelezaji wa ilani kupitia nafasi ya Mheshimiwa Mwakilishi Mwantatu Mbaraka Hamisi, lakini tutaendelea na taratibu zetu hizi. Leo tumeanza, lakini tuna viongozi 6 ambao hatujapitia utekelezaji wao wa ilani, lakini tunaahidi kuwa tunafanya hiyo, tutapita kwa kila alipotekeleza ilani kwenda kuhakikisha lile alilotekeleza limefikia hatua gani. Lakini wito wangu kwa hawa vijana ambao wamejikusanya na wameomba misaada mbalimbali na viongozi wamewakubalia na wapo tayari kuwasaidia kwa hali yoyote ile tunakoendelea, mimi ni waombe tu wawe na utayari wa kutosha katika kufanya kazi zao.
Jumuiya ya UWT mkoani humo imeazimisha shughuli hiyo kwa mambo mbalimbali ikiwemo kufanya usafi, kutembelea wazee ambao ni waasisi wa chama pamoja na utekelezaji wa miradi ya maendeleo ya ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa wabunge na wawakilishi. Ni mimi Pascal Godfrey, ZCTV Habari.